Ndugu zangu, turudi katika ibada ya kusoma Qur'ani. Watu waisome Qur'ani au tuisome Qur'ani. Kabla hatujazungumzia matunda yake, bahati mbaya leo Qur'ani imekuwa ikisomwa zaidi katika mwezi wa Ramadhani tu. Mwezi wa Ramadhani umemalizika mpaka Ramadhani nyingine, subhanallah, utakuta mashafu zimekuwa na vumbi, si majumbani wala si msikitini, watu hawana habari na Qur'ani. Lakini nukta yangu, tunapokuwa tunaisoma Qur'ani, basi athari ya Qur'ani tufuate maamrisho yake na tuwache makatazo yake. Kwa nini? Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'ani, Allah mtukufu anasema, inaongoza katika yaliyo ya sawasawa, katika yaliyonyoka. Kwa hivyo kama mtu anasoma Qur'ani wakati huo mambo yake imepinda pinda, yanakwenda tofauti na Qur'ani inavyoelekeza, si wa kufuata maamrisho yake, si wa kuacha makatazo yake. Tafsiri yake ni kwamba mtu huyu amekuwa akiimba katika Qur'ani na akisoma bila kuwa na mazingatio, kwa sababu haonyeki wala hafuati maamrisho yake. Kwa hiyo athari pia ya ibada ya kusoma Qur'ani ituathiri kwa kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake.